We dada, samani, njoo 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 njoo.
Eh? Nini? Kwani mimi nimefanya nini sicho?
Hata wewe.
Nini?
Hivi wewe hujasikia kuhusu masuala ya mkutano wa SADC?
Sadeki mimi nimemwacha nyumbani mbona?
Sio SADC huyo unaomzungumzia wewe.
Masadeki gani sasa cho?
Mkutano wa marais ambao wa bara la Afrika unakuja kufanyika hapa hapa Tanzania.
Mara hizi?
Eh.
Ah, kumbe. Kwa hiyo umetaka na mimi niwepo cho.
Yaani uwepo kwa hali hii.
Kwani nikoje?
Wewe ndio criminal, wewe ndio kosa, wewe ndio jela na wewe ndio kufungwa kwa jinsi ulivyo.
Nini sasa?
Utafungwa. Hujamsikia mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyosema?
Akasemaje? Si mbona sijui kosa.
Mtu yoyote ambaye anakuja anaingia mjini ambaye hajaoga atafungwa au atapewa adhabu ya kudeki mji mzima.
Nitafungwa.
Utafungwa.
Sasa wewe mkaka umejuaje mimi sijaoga? Si bozo. Bozo, sikiliza, mimi sijaoga kwa sababu nyumbani kwetu maji yamekatika.
Sasa mimi maji, mimi bwana jiji mbona sijui?
Tena wewe ndio bwana jiji, naomba unisamehe.
Mimi ndo bwana jiji nashughulikia masuala yote haya.
Basi nisaidie sasa, nisaidie bosi.
Mimi kukusaidia labda ufuate masharti yangu.
Nitafuata hiyo, niko tayari. Wewe si ndio bwana jiji?
Eh, ndo mimi.
Niambie sharti lolote, niko tayari.
Nakupeleka nyumbani kwangu ukaoge.
Kweli?
Eh.
Chua, asante bosi. Haya twende sasa.
Ila hujanielewa. Bafu langu mimi limo chumbani.
Ni sawa huko huko.
Eh.
Lakini kuna tunguo twa kubadilisha badilisha sieti hadi tupanti.
Kila kitu eh. Kila kitu, panti, mataulo, kila kitu navyo. Twende ukaoge.
Kweli?
Eh.
Maana mimi niko pililiudi hapa, nikimaliza nitavaa uto tupanti, sawa?
Unasemaje?
Niko pililiudi.
Basi poa. Basi tufanye kama yameisha hiyo.
Ah, sasa unisaidie bwana jiji.
Ah, wewe ni msafi, huwezi kukamatwa.
Nitakamatwa hiyo. Choma wewe, nitakamatwa hapa sasa.